Hello?
Hello, this is Homeboyz Radio. Are we speaking to David?
Yeah, you are speaking to David.
Niaje bro?
Poa sana Keri.
Ah, nice one. Hadi unajua uko Boys Club, yeah?
Ah, nishajua niko Boys Club.
Oya David, uko aje bana?
Niko fiti Lotan.
Kunaendeleaje pale huko?
Mimi niko fiti pande hii nikamvua tu kanataka kuanza.
Buda unasema kunanyesha?
Ah, karibu karibu anze kunyesha.
Nice, nice. Uko pande gani by the way?
Niko side la Malaa Kangundo Road.
Malaa Kangundo.
Yeah, karibu na Joska.
Karibu na Joska. Kuna mashamba ama Kerry aendelee tu nini kukula shamba?
Mashamba ziko bado hatujamaliza kukaa.
Bado ziko eh?
Yeah, bado ziko.
Ndugu mane, kuna message umetutumia hapa bana, shida gani? Shida gani?
Ah, si shida ni nilikuwa na birthday jana. Ni best yangu, nilikuwa nataka kumwish happy birthday.
Best yako eh?
Best, eh?
Best.
Nikajaribu kwa nini mpaka kwa DM bana kwa Instagram.
Eh.
Pole bana.
We, David, anaitwa nani?
Anaitwa Rahab.
Rahab. Alafu sasa hii ubeshte, please just elaborate ni gani?
Specify, specify.
Yeah. Tell us the specifics.
Okay, she's my best friend. We have been like friends since 2016, 2017.
Okay.
Uh-huh.
Since tukiwa high school.
What did you do for her on her birthday?
Okay, we had planned to surprise her on a weekend. Since on Sunday ndo napatikananga.
So hakuna kitu ili happen?
Hapana, hapana, ni best.
Abu nikuulize, hii ubeshte. Mumefika wapi kwa ubeshte? Wewe unadai ude mama ni beshte?
Hey, Kerry bana, nataka kulia kwa mtego. Leo ni best yangu mimi nasikianga tunaweza nini? Anaweza kama niko mahali niko down, naweza mcall na ananipea mawaidha hivi.
So ukiwa down ude anakuweka up.
Ah, wait.
Yeye ananiweka up. Yaani ananimotivate.
Hey, David.
Niseme nataka
David.
If you know, you know.
David mazee unaleta Kiswahili mingi. So you just go straight to the point. Do you have a crush on your best friend?
Okay, let's say so. Yeah.
Ati we say so.
Ati we say so. What do you mean?
You need to say it.
Ati tuseme hivyo.
Unajua okay, huyu dem ananiambianga anakuanga na philophobia.
Eh?
Ati philosophia.
Philophobia.
Philophobia. Fear of love, sijui nini.
What is that?
Oh, dem apendi love.
Ananiambianga tu yeye hapendi love.
Na mechi?
Mechi bado, unajua sasa yako sasa yako side ya Kitengela, mimi na
No, najua mechi bado. Najua mechi bado, lakini as beshte yako hajai kuambia yeye hapendi love lakini anapenda mechi.
Hapana, je, niambie hivyo.
Hamjai discuss mechi.
Hatujai discuss mechi
Hata ya watu wengine.
hata watu wengine.
So ngoja nikuulize. So ushaimwambia wewe unamlike?
Nawaambia juu kutoka niambie yeye anakuanga na philophobia.
Eh.
And then unajua nini, aliniambia ukitaka kumuonyesha nini kama ni like unataka unampenda, atakatio nini hiyo feeling yako ako na fear ya kuwa being hurted.
So what are you doing about it?
Sorry?
I'm saying, so hii story yote, how are you comforting her to make her feel comfortable? Comfortable in love.
Unajua mimi nilikuwa nataka tu kumwish happy birthday, juu amekuwa friend wangu wa nguvu.
Unasema si tunaongea sana.
Juu sasa kutoka
Unasema mimi na Kerry tuna
juu mimi kutoka niambia ako na hiyo fear of nini, unajua huwezi nini, na since tumekuwa mabeste for so long.
Alafu so David, what you're trying to say, she's single.
Yeah, I think so. I
David,
You think so?
don't know yet.
You think so ama you are sure that she's single?
I'm not pretty sure.
You
so nikuulize David, anataka ukuwe honest. Udem leo akasema kaende kaende. Utakumbuka philophobia?
Hapana, siwezi kumbuka.
Alafu akikwambia yeye hataki relationship, labda mechi.
Si unakubali tu, unajua sasa hivi huwezi nini, unakubali tu.
So umesema uko aligned. Wewe unangoja opportunity.
Akiweza kaniambia kaende kaende, si ni sawa?
Na sasa mkipiga mechi na urafiki ama mechi muhimu urafiki baadaye.
Sasa hapo sijui nakwambia. Unajua akimaliza kukuambia venye yeye anasikia, unajua huwezi mforce.
Mazee. Hebu mi
So yeye akisema yeye anataka tu mkuwe tu mabeste, unajua vitu vingine huwezi mforce.
Okay. Lakini wewe huwezi mind mko na relationship.
Ah, mimi siwezi mind.
So yani hizi time zote mna hang out as friends, wewe unakaa tu ukimwangalia unajiambia guy, huyu nikimpata.
Imagine hiyo ndio inakuanga kila nini tu.
Na sasa anakujaga sleepover.
Lakini unakuwa sorry?
Amwai kuja sleepover kwako?
Ah, yeye anafanya kazi Kitengela. Alafu mimi ni mtu wa yani nakaanga tu nikitembea tembea hiyo. Utapata kazi job yenye nafanya na truck. So unaweza pata most of the time yuko around.
Nyi watu wa truck mimi naogopa.
Una beba.
Buda, si wewe
Watu wa mlolongo.
umekanyaga barabara.
Hapana, mimi si wa Mlolongo, mimi niko Kangundo vile huku Josta. Sasa yeye ako Kitengela pia.
Najua huko mlolongo, lakini wewe najua watu wa truck hawana sifa mzuri huku nje.
Ba. David, we truck yako hapo nyuma ya kiti ya driver kuna kitanda.
Hapana, hapana.
Oh, okay.
Oh, basi wewe ni wale wameokoka.
Haina. Ah, mimi nimeokoka mimi.
Haya David, so tutafanya hivi eh?
Aha.
So wewe usikate phone.
Aha.
Wacha sisi tu call Udem. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Rahab.
Wacha sisi tumcall.
Rahab, what? Yeah. Na muishi kwanza happy birthday.
Tumuish happy birthday.
Muishi kwanza happy birthday ndio asianze kuwa mkali.
Okay.
Oh, okay. Na alafu sasa kutoka hapo sisi tutauza sera.
Thank you.
Hello.
Hello, this is Homeboyz Radio. Are we speaking to Rahab?
Yes.
Rahab, habari ya leo.
Poa.
Kwanza, we want to wish you a happy birthday.
Happy birthday Rahab.
Hey!
Thank you.
Rahab manze from the Boys Club right here on 103.5 to you all the way in Kitengela. We especially want to say we love you. You're special to all of us. Say umeturn how old?
I turned 22.
22.
Hey, congratulations.
Hey! Congratulations to you.
Rahab.
Thank you.
So form yako ya birthday ilikuwa nini jana?
Outcome.
Ati?
No, ulifanya nini jana?
Jana nilikuwa tu. Nilikuwa job.
Oh, ulikuwa job. Yaani Rahab unaniambia hakuna msee alikupeleka out jana?
Hapana.
No, Rahab, no, you cannot be 22 na single bwana.
Hai.
Kwa nini?
Haiwezi.
Yaani hakuna hata mtu alikutumia aka I love you message.
Ilikuwa tu birthday wishes.
Na Rahab, mimi nikikuuliza ama si tukutafutie mtu hapa on radio?
Hapana.
Kwa nini sasa unataka kukuwa na mabirthday tu hivi za kibaridi baridi?
Kwa nini?
Hapana, niko tu sawa.
Kwanza umesikia kuna El Nino inakuja, yani unataka tu kubaki single.
Yeah.
Na hii urembo yote.
Kwanza niulize
Yeah.
nani ananiwish?
Nani anakuisha happy birthday?
Si ni sisi tunakuishi? Ama unauliza nani ametutuma?
Nimejua.
Oe.
Nani amewatuma?
Oh.
Oh, if that's the situation. Sasa Rahab, sijui kama unajua best yako anaitwa Devi.
Ah!
Yeah?
Wow.
So we got a special message right here on Homeboyz Radio. He says, Niaje Kerryandlotan, please tafadhali wish Rahab a proper happy birthday.
Mm-hmm.
She's turning 22. She's so beautiful. She is very kind. And you know what? My prayer for her this year, as she turns a year older, is that all her dreams will come true. Love, David.
Can you imagine?
Wow.
Rahab.
Wow.
Rahab.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So David says that you are a very kind-hearted person. Whenever he's down, you're always there for him.
Mm-hmm.
And he said with the amount of love that you have, you being such a loving person,
Mm.
not a single day goes by, or rather not a single day should go by without you being appreciated for who you are.
Mm. Mm. Mm-hmm.
And also not a single day should go by without you getting the same amount of love that you give to people. You also have to get to receive it.
Wow.
Aki.
I was that speechless. Wow.
Rahab, nikuulize roho safi.
Hey, guys.
Huyu David, mmejuana for how long?
Tulijuana for like 6 years. Tulijuana 2017.
Wow.
Wow, 6 years.
Mm-hmm.
And you don't think he's like a special person like this?
I know, because he's just a good friend of mine.
Huh.
We differ in everything, but he's just a nice friend of mine.
Oh, so you guys are just friends.
Mm-hmm.
Haezi pita hapo Rahab.
Ai, hapana.
Kai, kwa nini?
Kwa nini?
Na ngoja na Rahab, usimwambie histori ni yetu tu chini ya maji.
Inapitaje?
Sisi tunajaribu tu kujua kwa nini sisi tunajua yako single, tunashangaa mbona wewe uko single na nyinyi ma best friend.
Hey.
Bana, alafu hii message yenye ameandika hapa hivi mazee, it's very touching. As in, very, very touching. We're even wondering, as in, why aren't they together?
Oh, I don't know how to explain that, lakini
Huh.
it is what it is for now.
All right, so I want to know, yeah.
Hakuna hata chance.
Ama hata hakuna yani possibility ya way to think about it.
Sasa mnaniweka juu on the spot, lakini sina mambo mengi ya kusema kwa sasa. Ni hayo tu.
Aya, sawa. Alafu, I know he's your friend, yeah? But you're also a babe and he's a guy. Wewe ukikaa hivi ukiangalia your friend David, do you think he's handsome?
Of course he is.
He is, eh?
Mm.
What makes David special?
And what makes him special is that
Hmm.
he has been my ride or die since we met.
Wow.
Hey.
We met in high school.
Hmm.
He was one class ahead of me.
Okay.
Yeah.
We met in not a very pleasing way.
Oh, okay.
Yeah, but I have no words to explain how nice he is.
And despite of all that, bado atoshi mboga.
Sijasema hiyo part.
Yeah.
So, lakini hebu nikuulize, Rahab, easy question. If I don't know what probably has happened in your past, but if David told you that he liked you, what would you do?
He has never told me that.
Oh, he's no, I'm saying if he told you he liked you, what would you do?
If that he'd like to take you out on a date, so that you can go and just look at each other or see each other under different light. Basically, yani wewe muangalie kaa mtu mwenye anakulike. Would you say yes?
I don't know.
All right, interesting. Rhea, don't worry, usikuwe na pressure kabisa. But anyway, we wanted to say happy birthday to you. And please, the next time you have an opportunity to talk to David, msalimie sana.
Thank you. I will.
Mwambie salamu zake zilifika, eh? Na usimwambie hii party ingine.
Lakini next time ukienda ukimwangalia, hebu fikiria tu hiyo possibility kama inaweza iwezi, si ndio?
Wow, sawa.
Aya, sawa.
All right, have a good one. We, David.
David,
Wewe ni wewe.
We, ni kunoma hapo.
ni kubaya. Hapo tungeendelea tungeban.
Si nimekwambia.
Tungechoma. Na unajua hataki ajua ulikuwa unasikia.
Bana.
Si nimekwambia. Nimemsikia tu.
Lakini David, mimi nitakwambia roho safi, eh?
Niambie.
Ipo uwezo.
Kuna possibility.
Kuna one chance.
Over 2.5 haiwezi, lakini 1.5 inaonekana inawezekana.
So wewe ni ukuwe patient.
Kwa hivyo nisikufe moyo.
Usikufe moyo.
Ah, sawa basi.
Hapa kuna siku utaamka asubuhi Kitengela.
Nitaendelea kujaribu.
Stay consistent.
Sawa David. Aya, wazi man, keep listening to the Boys Club, eh?
Ah, wazi wazi. Shukrani.
Aya, shukran man. No.